Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Alhabib Mus'ab, karibu sana katika mwendelezo wa podcast mbalimbali. Kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuimaliza funga ya Ramadhani salama, alhamdulillah. Kwa ndugu zetu waliotangulia, tuendelee kuwaombea msamaha, kwani wao wametangulia nasi tunayafuatia. Siku hii ya leo takujuza kuhusiana na mtume pendwa kwa Ibilisi aliyelaaniwa. Je, ni mtume yupi huyo katika mitume 25 aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani? Basi endelea kubaki nami, utakuwa nami MUS'AB SENIOR. Mwanzo wakati nakutana na mkasa huu, binafsi pia nilijawa na shauku kubwa ya kutaka kufahamu undani wa jambo hili. Ikabidi niingie kiundani zaidi, nipekue hapa na pale, ndipo nikakutana na jambo hili. Nikasema sasa acha nimjuze mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Alhabib Mus'ab kuhusiana na swala hili. Hivyo simulizi hii iko hivi. Siku moja Ibilisi alilaaniwa alimfuata Musa alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaenda kumwomba aende kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kaniumba mimi, wewe msikilizaji, Nabii Musa na huyo Ibilisi. Aende akafanye nini? Akamwombee msamaha na amwambie Mwenyezi Mungu kwamba kuwa yeye kajutia kile ambacho akifanya na anahitaji kurudi kuwa Aba Sajida yule ambaye tumekuwa tukijuzwa kuwa ndio alikuwa ana sifa hiyo. Nabii Musa alayhi salam alifarijika sana kusikia hivyo na hakuweka kikwazo chochote kile. Kwake ilikuwa ni faraja sana kuona yule adui yetu hatimaye anarudi kwa Mola wake. Hata mimi ningeweza kufurahi kwamba sasa ushawishi unaondoka. Basi Musa alayhi salam akaenda mahala pale ambapo huwa anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Alipofika akamwambia, ewe Mola wangu, Ibilisi kanifuata na kaniomba nimuombee msamaha kwako, yaani kajutia kosa na hivyo anahitaji kutubia. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu akamwambia Musa alayhi salam, kwa kuwa umekuja kumwombea, mimi sina kikwazo nalo, ila sharti langu ni moja tu kwa huyo Ibilisi ambaye amedhamiria kutubia, mwambie aende akasujudie kaburi la Nabii Adam alayhi salam. Akifanya hivyo tu mimi nimemsamehe. Nabii Musa alayhi salam alifurahi sana. Kwa nini alifurahi? Ni kwa sababu aliona jambo dogo namna hili ambalo akilifanya tu Ibilisi basi kila kitu kinarudi kuwa kama zamani, hawezi kushindwa. Akarudi kwa furaha. Alipofika akamwambia Ibilisi aliyelaaniwa kuwa Mola wangu kakupa sharti dogo sana ambalo ukilifanya basi kakusamehe. Ibilisi akauliza kwa shauku, sharti gani hilo? Nabii Musa akamwambia, kaniambia nikwambie kuwa nenda ukasujudie kaburi la Nabii Adam alayhi salam. Ukifanya hivyo tu unakuwa umesamehewa, yale yaliyopita yote yanasahaulika, unakuwa swafi kama jinsi ambavyo ilivyo kwa mtu ambaye atasilimu, dhambi zake zote zinasamehewa, anakuwa msafi kana kwamba kazaliwa leo. Ikawaje? Ibilisi kwa kejeli akatabasamu, kisha akamwambia Musa alayhi salam, hivi unahisi mimi naweza kufanya hivyo? Yaani sikumsujudia huyo Adam akiwa hai, nawezaje leo hii nikasujudi kaburi alikuwa ishakufa? Kwa maana akaonyesha uhalisia wake mbele ya Nabii Musa alayhi salam kuwa yeye bado yuko juu ya Adam, kama jinsi ambavyo alikaidi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala nyakati zile baada ya Nabii Adam kuwa ameshaumbwa na akaishapuliziwa roho, alikaidi. Hii hadithi ilikuwa ikishtusha sana baada ya kujua kuwa Ibilisi ana mtume wake pendwa katika mitume 25 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja kwenye Qur'an. Baada ya hapo Ibilisi yeye akamwambia Musa alayhi salam, kwa kuwa umeenda kuniombea kwa Mungu, basi takupa ushauri wa namna ya kuniepuka mimi, na ili uweze kuniepuka mimi ukae mbali na mimi, hakikisha unakuwa makini kwenye mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni wakati unapokuwa na hasira. Wakati huo unapokuwa na hasira, macho yake Ibilisi hushikamana na macho ya mja mwenye hasira, na moyo wake Ibilisi huungamana ama hushikamana na moyo wa huyo mja mwenye hasira, na huwa anapita kwenye mishipa ya damu, anapita yani ana flow, anatiririka kama jinsi ambavyo damu inapita kwenye mishipa hiyo ya mwanadamu. Na sehemu ya pili ni wakati wa vita, kwani wakati huo anamwambia Nabii Musa alayhi salam, yeye huwa anafanya upambanaji kukumbuka wake zao, watoto zao na ndugu zao. Kwa nini huwa anafanya hivyo? Ili kusudi kuweza kuwafanya kuondoka kwenye kupambana kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na warudi majumbani mwao, kwa maana anawatanguliza dunia na kuitupa akhera. Na sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya tatu, akamwambia kamwe usikae faragha na mwanamke ambaye unaweza kumwoa kisheria. Si hivyo tu, siku hizi hata yule ambaye huruhusiwi kumwoa kisheria ukikaa naye faragha, tena sio siku hizi, ni kuanzia nyakati hizo, kwa sababu ufaragha wa mwanamke na mwanamume ni uchamungu peke yake ndio huwa unaweza ukafanya watu wasifanye jambo lolote lile, hasa wakiwa wanaweza kuoana. Na inashauriwa zaidi katika Uislamu, msipende kukaa faragha, kwa sababu Ibilisi ana shubha, ana tashwishi kubwa. Ehe, mkikaa wawili anafanya nini Ibilisi hapa? Anamwambia Musa alayhi salam kwamba mkikaa wawili huwa anakuja kusema maneno ya ushawishi kwenu nyote, kwa maana kwa mwanaume na kwa mwanamke. Wafanye nini? Wafanye dhambi ambayo imekatazwa. Lakini je, swala hili lina ukweli wowote? Yaani hadithi hii ama mkasa huu, je, una ukweli wowote? Katika kupekua undani ama kuchimba undani wa simulizi hii, nikakuta kwamba hadithi hii ni katika hadithi zilizopo katika kundi la hadithi dhaifu ambayo ilirekodiwa na Imam Abu Bakr ibn Abi Dunya akiwa na mnyororo wa pokezi dhaifu. Kwa hiyo hadithi hii ikawa ni dhaifu. Unaweza ukatazama kwenye description, kwenye maelezo hapo chini, ili uweze kufahamu undani wa hadithi hii katika vitabu husika. Na mpaka hapa tunakuwa tumefika tama ya podcast ya siku hii ya leo. Umekuwa nami MUS'AB SENIOR. Usisahau kusubscribe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.